Gani unaweza ukasema namna gani?
Shoemaker.
Mm.
Namna gani na vipi? Shoemaker, he was an outgoing person.
Ah.
Very, very outgoing.
Aha.
Na alikuwa mtu ambao alikuwa mhubiri kabisa.
Aha.
An evangelist of his type.
Ah. Aha.
Na kazi yake ilikuwa safi sana.
Mm.
Mafunzo yake ilikuwa nzuri.
Mhm.
He could interact with almost every type of people.
Aha.
The youth, the elderly.
Aha. Aha.
Kulikuwa na watoto wachanga wakati mwingine nakumbuka.
Ah.
Alikuwa anatufunza habari ya Roho Mtakatifu.
Aha.
Watoto wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaanza kutabiri. Na walitabiri wa 12 years.
12 years wakatabiri.
12 years. Wakatabiri.
Aha.
Tukashangaa.
Mm.
Sisi hatukuwa tunatabiri wakati huo. Ilitufikia baadaye.
Ah.
Lakini hawa watoto
Na ni kutokana tu na kufunza.
kutokana na kufunza.
Si kwamba amewaombea wakapokea roho.
What he wanted is the foundation of the church.
Mhm.
Not the teachings that are very controversial.
Uh. Aha.
No. He wanted to set a foundation, a very firm foundation of the assembly.
Okay. Mm. Mhm. Mhm.
And I think that's what was all. All what he did was to teach the people on the foundation of the assembly.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini sio mambo mengi.
Sio mambo mengi.
Alikuwa anaitwa kwa kila mahali.
Uh.
Kwingine alikuwa anaitwa kuko baridi, baridi, na ni Sabato.
Eh. Aha.
Hakuwa amezoea hivyo.
Kwao si baridi kiasi hiki. Mm.
Unajua kwa kuna system za ndio.
Yeah.
Yeye alikuwa anatembea mpaka huku.
Aha.
Alikuwa anakuja, anaenda, anakuja.
Mm. Mhm.
Na wakati mwingine,
Mm.
he was not used to the system here.
Mm.
Those who were guides walikuwa wana muamuru, twende, no, no please,
Aha. Uh. Oh, aha.
twende, orders, orders, kula hii, hata hawajui kama anakula.
Ni ile ya by order. Twende. Eh. Aha. Eh.
And he had a way of interacting with all those people.
Aha.
He was very friendly.
Ah.
He was very friendly.
Okay.
Lakini aliondoka hapa kabla ya wakati ule alikuwa ametarajia kutoka.
Kwa sababu ya wrangles.
Rango zile zilikuwa kati ya viongozi wale walikuwa wametawadhwa kuwa viongozi.
Aha. Ah.
Rango zilianza wakati huo huo tu.
Ah.
Mimi hata nikiona rango sioni kama ni kitu kubwa.
Ah.
Zilianza wakati huo huo.
Aha.
Shetani alikuja mapema.
Aha.
And in 1.5 years after he left, there was a big lift kati ya hawa na hawa.
Ah. Mhm. Aha. Okay.
Kukawa na two groups katika kanisa.
Two groups. Ah. Aha.
Na kimoja kikaenda upande huu, kingine kikaenda upande huu.
Ah. Aha.
Lakini hiyo
Haikuzuia.
haikuzuia injili iendelee ya kutoka Jerusalem, iendelea tu.
Ah. Ah. Aha.
Lakini kile Shoemaker alipanda kilikuwa kizuri.
Ah.
Sio vile watu wanasema ati Shoemaker alisema hivi.
Aha. Ah.
Hapana, tofauti.
Aha.
Very, very different.
Kwa hivyo Shoemaker hakuwa anafunza mambo ya doctrine sana.
No, he did not teach.
Ah.
In fact, I don't remember any doctrine aliyefunza.
Mm. Aha.
I don't remember any.
Okay.
Kusudi lake kubwa ilikuwa kuweka msingi wa kanisa.
Mm. Aha. Ah.
Doctrines hizo wengine wanasema walikuwa natuma barua nyingi, majibu, but they were very liberal.
Yeah. Wanapata majibu. Aha.
Sio majibu ya kutataniza watu.
Mm, mm.
Sio ya kutatanisha.
Mhm.
Ni majibu nzuri, soft.
Aha.
Lakini hawa watu they were blowing them off balance.
Ah. Aha.
Unaweza kafikiria ni mambo mengine. Hata kanisa leo inaendelea kutoka vile ilienda kama vile watu walianza, foundation yao ilikuwa,
Ah. Ah. Ah.
and people were not ready to be taught.
Aha.
And I think this is the system that has come all the way to date.
Ah. Aha.
Ya kwamba watu wanajiamini wao wenyewe na mambo yale wanahisia ati ndio Mungu anataka, wanasema hii ndio, hata ingawa huwezi ukayaona vizuri katika maandiko.
Ah. Aha. Ah. Aha. Ah. Aha.
Exactly.
Nafikiri haya ndio na kidogo, hata ikiwa kuna mengi na barua tunayo na mambo mengi tunayo,
Mm. Ah. Aha. Mm.
yale ambayo yanamhusu.
Mm. Ai, kumbe unajua nilisikia hiyo mambo ya spiritual man.
It was very spiritual.
Kuna barua yenye iliandikwa na kuna a certain pastor from US.
Yeah.
Ndiye alikuwa akiandika akisema Shoemaker is a Pentecostal man.
Yeah.
Yaani alikuwa na believe kama vile Pentecostal churches na believe.
He was a very Pentecostal man. He was very Pentecostal.
Mm. Mm.
Mbali sio kuondoka kwa imani au kwa mafunzo ya kweli, ni hapa aliangalia watu akaona ni wachanga katika foundation yao ya imani.
Ah. Ah ah. Mm. Aha. Yeah.
Kwa hivyo alikuwa anataka kwanza wapate wokovu, halafu kutoka hapo hatua hiyo waendelee akiwafunza, lakini hata walikataa kae hapa
Mm. Aha. Mm. Ah. Aha. Ati wakasema wao tayari wamekuwa.
zaidi. Akasema wao wametosheka, sema wamebatizwa, wametawadhwa, sasa wataendelea na kazi.
Ah. Mm. Ah. Aha. Ah.
Nafikiri hiyo ndio najua kidogo kwa muda.
Aha. Ah. Okay. Kumbe jina ulisema ni Pastor?
Yupi?
Wewe.
Mimi ni Pastor Wanjama.
Pastor Wanjama. Kutoka hapa Limuru.
Hapana, mimi natoka Nairobi.
Ah. Oh, Nairobi.
Nairobi pale panaitwa Ruai.
Okay.
Mimi natoka Nairobi.
Oh, okay.
Hapa nilikuja kwa mkutano wetu na hawa na wengine.
Aha. Oh, mnashirikiana na kina nini? Kina Pastor Njamba na
Hii kanisa yetu imepasuka pasuka. Mimi sio wa kanisa moja na huyu na huyu.
eh. Eh, tena wewe si moja. Wewe nawe uko na yako.
Mimi niko na yangu. Kuna wale ambao tunashiriki na wao.
Gani hiyo tena? Eh.
Inaitwa Reconciliation Assemblies of Yahweh.
Ah, Reconciliation Assemblies of Yah.
Hiyo ndio nashiriki nayo.
Okay.
Lakini sio yangu. Mimi ni kushiriki.
Yeah. Wewe unashiriki tu.
Nashiriki huko.
Lakini mwanzo ulianzia huku upande wa Jerusalem, Church of God Seventh Day.
Nilianza, yes. And the teachings I have are the same.
Ah, eh.
The teachings I have are the same.
Nini hasa ilifanyika uka shift
Rangos, leaders rangos.
rangos? Aha.
Hata kupasuka kwingi kuko na watu sio kwa sababu ya doctrine, wengine ni rangos katika administration.
Ah. Mm. Mhm. Mm.
Viongozi, uongozi ndio umeleta rangos.
Aha. Kila mtu anataka akuwe kiongozi, akubali mwenzake aongoze.
Kila mtu anataka kuwa kiongozi. Pia akiwa na kiongozi anataka kuongoza na hisia zake.
Ah. Aha.
Mafunzo yale, for a long time we've been taught that we should stand on the doctrines we got in 1970, 1970 to now.
Ah. Yeah. Aha. Aha. Aha.
Yale ulitufunza ni ya 1970.
Ah. Ah.
Si labda hukuwa umezaliwa.
Ah, hata 70 sikukuwa hata ikuwe inajulikana kwamba nitakuwa.
Alafu uje wewe ni daktari sasa na uambiwe mafunzo ya 1970.
Ah, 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 aha.
Itakuwa gumu. Kwa sababu hata sisi wakati huo I was in high school.
Ah, ni ngumu. Aha.
I was in form 3 then.
Aha.
1970 I was in form 3.
Form 3, okay.
Na kutoka wakati huo kweli niko hapo hapo.
Mm. Ah, ah. Hauko pale ume move.
Nimemove.
Umepiga hatua.
Nimemove.
Ah.
Nimeenda kwa theological college, nimehitimu kwa theology.
Mhm. Mhm.
Hata kanisa letu lote hawajui, sijui ni watu wangapi wameenda kwa theology.
Eh. Aha.
Lakini mimi ndiye nilianza kwa njia yangu, sio kwa njia ya kanisa.
Eh. Aha. Ah ah.
Hata graduation yangu hawakuja
Juu hawakujua.
kwa sababu nimefunzwa na watu wa Babu Road.
Aha, hiyo ungepigwa vita tena.
Vita tena.
Ah.
Na mimi nawauliza na masomo yale tunasoma hata
Hello.
Ah.
Ĩ.
shuleni ni ya Mesiano kweli?
Aha. Sio wamesi.
Aya.
Si tumepata
Ah.
Oh, ndũnathiĩ na kũrĩa?
kile kizuri mtu anachukua, kile kibaya anaachana nayo.
Anachukua. Kile kibaya unaachana nacho. Mm, kabisa.
Eh.
Mm.
Tumejifunza mengi kutoka wakati huo.
Ũkwenda atĩa rĩu?
Eh.
Hatuko pale pale tu
Ĩ?
Aha.
ambapo tulianzia.
Yeah. Aha.
Atĩ kĩ?
Na jambo hili limeweka hata kanisa letu chini
Aca nĩ gũka ndĩroka
Mm.
sana.
Mm.
ndorete kwambĩra.
Ndiposa hata wakati ulikuwa nje kule kanisani nilikuwa nawaambia watu,
Mhm.
Ũkwenda atĩa hau?
Ah.
lazima ninyi vijana muamuke katika masomo.
Ah. Ah.
Nyinyi mna nafasi ya kusoma,
Ũgwĩka ũguo?
Eh.
mtuletee ma degrees, hata
We tiwe?
Aha.
muwe madoctors na nini na nini, kwa
Ah. Ah.
Oh, rĩu
Aha.
sababu
njũke
Ah.
jambo hilo ndio linaweza kuinua hii kanisa.
Ah.
Tumekaa chini kwa muda mrefu,
ndĩroka koguo
Sana sana.
tumekaa chini.
Ah.
ũgĩthondeke basi.
Sana.
Watoto wetu wakifika 7, wengine wana drop.
Mm. Eh.
Wakifika form 4 wana drop.
Aha. Aha.
University we got very few graduates.
Mm.
Na sio kwa sababu gani? Kwa sababu hata wazazi hawana hiyo
Aha. Mm. Mm.
nini,
Vision ama motivation, yeah.
motivation ya watoto wao ili wakaenda na masomo.
Mm. Aha.
Na jambo hilo hata sisi tulikuwa tutaanza ikiwa wakati wa 1970 nilikuwa karibu ku drop out of school kwa sababu nilikuwa na imani ile, hata hii masomo sijui nilikuja hapa high school kufanya nini, hakuna maana, na kwetu tulikuwa tunahubiri.
Mm. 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 Ah. Ukiwa form 3. Mm. Mm. Haina maana. Mm. Aha.
I mean, kitu
Mnahubiriwa hakuna haja ya masomo.
kuna narudi.
Masia anarudi. Mm.
Actually, in 1970-71 we could not plant a tree.
Ah. Mhm. Ah. Reasons?
Mesia anakuja, Mesia anakuja wakati wowote.
Wow. Aha.
In fact,
Na mlikuwa convinced Masia anarudi.
so convinced that he was coming.
Mm. Ah.
Then unabii ukaja kutoka Jerusalem, atakuja 1975.
Mm. Aha.
Tukakaa hapo, kuna mtu angeendelea na masomo na nini na nini ya nini ya bure.
Mm. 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 Aha.
Halafu 1982 unabii mwingine ukaja 1982.
Mm. Mm.
Ai, tukaona wale walikuwa mbeleni, tukaona 1975, 1982.
Aha. Mm. Eh. Aha.
Ai, hapa kuna kitu. Na wakati tuliamini, tuliambiwa ndio masalio na Yeshua anakuja atukute.
Mm. Aha. Aha. Aha.
Hakukutukuta.
Mm.
1982 sasa tuko hapa.
Aha.
Biblia inasema ya kwamba Masia atakaporudi atatukuta tukifanya mambo yetu ya kawaida, kuoa, kuolewa, kufanya kazi, hakuna kitu.
Mm. Ah. Eh, ya kawaida, si ndio? Mm. Eh, kupanda yote tutakuwa kujenga na kubomoa.
Ndio wakati huu tukaanza tena, lakini ilikuwa imeshika mizizi ndani ya watu wengi.
Mm. Eh. Aha. Mm.
Najua kama wale watu walikuwa pamoja na wao viongozi ni wazee.
Mhm. Aha. Oh. Aha.
Vijana kama nyinyi hamkuwa mnatakikana katika uongozi.
Ah. Mhm.
But today we are crying foul for you.
Mm.
You people should have taken over the leadership of the assembly.
Mhm. Ah. Aha.
Lakini sisi wazee ndio na hii kitu ndio tunataka kushikilia tukiwa na mvi, tukiwa 70, 80.
Eh, bado ndio mnashikilia. Ah. Aha. Mm. Mm. Mhm.
Hatutaki kupisha uongozi.
Ah. Aha.
Kwa hivyo tutaendelea polepole.
Ah.
Pia hatujasoma kama nyinyi.
Aha.
Sasa tutaiweka pale pale tulipo na nyinyi mukae hapo.
Ah. Eh, itabaki pale pale. Mm.
We have had people with degrees in the assembly, but they are like those elderly people, kwa sababu wamefinyiliwa, wamebaki pale pale, hakuna kitu wanaweza kamusha.
Aha. Mm. Exactly. Wamefinywa, wamebaki pale pale. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri jambo hilo likamushwa kama youth seminar kama hii ni nzuri sana.
Mhm. Mm. Aha. Ah.
Ninyi watu muweke bidii kuamsha katika masomo, katika hisia, katika mambo mengi, mambo yote kama vile tuliambiwa na mzee, sio kanisa tu, kanisa, kanisa, kanisa.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ah. Uh-uh. Mm.
Kuna mambo ambayo yanasaidia kanisa.
Eh, yeah.
Ikiwa umesoma utasaidia kanisa, ikiwa umesoma utajisaidia.
Mm. Mm. Mm.
Mambo yako spiritual, kama vile umetufundisha kule, mtu hajasoma hawezi, hajui, na
Aha. Mm. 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 Yeah. Mm.
unatuelimisha hatua kwa hatua na watu wanashika.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mjamaa mwingine najua anafunza hivyo na hii dude yenu anaitwa wa kanisa lingine liko hapa Nairobi.
Ah. Aha. Ah.
He's such a wonderful man.
Aha.
Lakini uongozi ni sisi tu.
Ah. Eh. So yeye anabaki pale pale tu.
Anabaki pale pale akiwa mshirika, hakuna kitu anashikilia kanisani.
Mm. Mm.
Ni wakati tunamtaka anakuja kidogo anarudi.
Aha. Aha.
Lakini hawa ndio wangekuwa mapastors wetu.
Mm.
Nyinyi ambao ni vijana kidogo, mngekuwa mapastors na nini na nini, mikutano ndio mnaendelesha vizuri.
Ah. Aha. Aha. Ah. Mhm.
Ukiambia wazee habari ya mikutano, wanachukua mwaka mzima before they make a small decision.
Mm. Mm. Wewe unaona shida ni nini wazee kukatalia uongozi? Kwa hiyo uongozi kuna kitu mzuri mnapata ama?
Incidentally, it's very pathetic, kwa sababu katika huu uongozi, ukiwa kiongozi unauza mbuzi yako, unaenda mkutano wa wazee.
Ah. Ah. Aha. Ah.
Kwa hivyo sio mshahara, hata sijui nini, ni jina atuitwa pastor kama mimi na majina haya mengine ya elders and all that.
Ni jina tu. Ah. Aha. Ah.
Piga pia kuonekana ati wewe ni kiongozi wa kanisa, mtu anachukulia kama ni kitu kubwa, lakini naona ni kitu ambao bado hawajaelimishwa kwayo, kwa sababu uongozi ni kitu tofauti na kuitwa majina.
Aha. Aha. Juu. Aha.
Mimi naona sijui ni nini, kwa sababu hakuna mshahara.
Aha.
Badala ya mshahara mtu anatoa zake.
Anatoa zake.
Kwa hivyo sijui hadha solution ni gani, lakini solution ni nyinyi vijana muamke, mwanze kufunza.
Na nini? Inaweza kuwa labda kuna shida kuanzia tangu pale kwa foundation.
It is the foundation, but not the foundation of the founder, not Shoemaker.
Juu ikiwa not Shoemaker.
It is not. People say that, but it is not. He was a different person.
Juu Shoemaker alichaguaje hawa 16? What was the formula?
Alikuta wale ambao walikuwa wamekomaa katika imani, na ndio walikuwa wamemuita na nini, ndio walikuwa wanajulikana Jerusalem, na ilikuwa anaambiwa kutoka Yerusalemu akija akute hawa awatawadhe na wabatize, kwa sababu walikuwa wanaitisha ubatizo.
Aha. Aha. Aha.
Wakabatizwa, wakatawadhwa.
Aha. Aha.
Criteria ile alitumia sijui ni gani hasa.
Okay. Okay.
Ni vizuri ku na wewe.
Hapa ni kwa
Oh.